Heaven, you at this 100 years old, on drugs, all kind of crazy man, doing crazy things, and with the night people, doing night things, you go in heaven.
Kuna mtu anaweza kukaa na miaka 100 ndani ya kanisa, lakini anaenda jehanamu.
When they gonna be love, you got to speak the truth. The truth can be told.
Ukweli lazima usemwe.
Because nobody could come to me and tell me, Lord God, I was in heaven when the last breath left my body.
Watu wakasirike, wasikasirike. Mtu hawezi kuniambia kwenye shuhuda wangu mimi eti nilienda mbinguni.
They could tell me. I knew where I was. I was a faithful church goer, but I was not saved. Y'all hear what I'm saying?
Ninajua nilipokuwa.
Hell is real.
Moto ni wa kweli, moto ule ni wa kweli, jehanamu ni ya kweli, na Mungu ni wa kweli pia.
Fire is real. Torment is real. God is real also. Let's get real about this.
Najua nilikuwa jehanamu, nilikuwa ndani ya kanisa, lakini sio Mkristo aliyemaanisha nilivyokuwa kijana.
Real and sincere about it. Appreciate him. Love him. It's a love. It's all about love. In it. In it.
Anatupenda Yesu Kristo na inabidi sisi tumtii na kumheshimu kwa matendo na kwa maneno.
He got to demonstrate through action. Then I appreciate you, God. All right. Come on, come on, come on, preacher.
Karibu waimbaji, kabla ya mhubiri kuja siku ya leo.
Selection.
Karibu mwongozaji wa ibada, tupate neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu wa siku ya leo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Thank you, Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory to God. Praise the Lord.
Tukufu kwa Bwana Yesu Kristo.
Praise the Lord. And we're getting ready, praise the Lord, for the meat, praise the Lord.
Tunajitayarisha kupata chakula.
Y'all ready?
Mko tayari?
Praise the Lord. Thank you, Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
We have on tonight, praise the Lord, man of God, praise the Lord.
Tunaye leo, siku ya leo, mtumishi wa Mungu
None other, praise the Lord, than Elder Cosmo Sims, praise the Lord.
ambaye ni Elder Casmon Sims, mtumishi wa Mungu.
Faithful man of God, praise the Lord.
Haleluya.
Not only, praise the Lord, was he, praise the Lord, a mail carrier, praise the Lord, in the natural, praise the Lord.
Sio tu kwamba yani alikuwa ana kazi ya kubeba taarifa, kubeba barua katika kazi zake ya serikali baada ya ustaafu.
But then the Lord, praise the Lord, made him a mail carrier, praise the Lord, of the good news, praise the Lord, when he called him, praise the Lord, to come, praise the Lord, to preach and teach, praise the Lord, the gospel, praise the Lord.
Leo analeta neno kutoka kwa Bwana Yesu Kristo, barua njema, injili njema, kuhubiri na kufundisha neno la Mungu.
And we know him, praise the Lord, to be one, praise the Lord, that loved to praise the Lord, praise the Lord. He loves, praise the Lord, to sing, praise the Lord, to praise and worship, praise the Lord.
Anapenda kuimba na kusifu na kuabudu.
Man of God, praise the Lord. And we know, praise the Lord, that when the Lord called, praise the Lord, that he goes, praise the Lord, because we know, praise the Lord, that the Lord, praise the Lord, has used him, praise the Lord, in many ways, praise the Lord, not just him, praise the Lord, but his companion as well, praise the Lord, Evangelist Sims, praise the Lord, went to go over, praise the Lord, to other countries, praise the Lord, and to witness, praise the Lord, to the lost, praise the Lord, and praise the Lord that the Lord used them, praise the Lord, that somebody, praise the Lord, would be saved, praise the Lord, that needs, praise the Lord, would be met, praise the Lord.
Unajua Bwana akikuita, yeye anaenda popote Bwana anapomuita na anapomwambia aende. Kwa maana Bwana amemtumia katika njia mbalimbali, pamoja yeye na mwenzake Mama Sims kwenda kwa nchi mbalimbali, haleluya, na kushuhudia Yesu Kristo kwa waliopotea. Bwana amekuwa akiwatumia ili mtu aokolewe, mtu amjue Yesu Kristo, mtu abatizwe sawasawa na maandiko katika jina la Yesu Kristo kwa utakatifu.
And we just thank the Lord, praise the Lord, for the man of God, praise the Lord, on tonight, praise the Lord. We don't know, praise the Lord, what the Lord has for him, praise the Lord, what he's going to say on tonight, praise the Lord.
Hatujui leo Bwana ametutayarishia nini kupitia kinywa chake siku ya leo, lakini tunaamini kwamba akifungua kinywa chake Bwana atampatia neno sahihi kabisa kwa ajili yetu siku ya leo.
But we believe, praise the Lord, that when he opened his mouth, praise the Lord, that the Lord is going to fill it, praise the Lord. And we just thank the Lord, praise the Lord. And we just believe, praise the Lord, that the Lord is going to use him, praise the Lord, mightily, praise the Lord, on tonight, praise the Lord.
Tunaamini Bwana kwamba Mungu atamtumia siku ya leo kwa kiwango vikubwa sana. Haleluya.
So on tonight, praise the Lord, if I could get everyone to stand that can stand, praise the Lord, and that will stand, praise the Lord.
Hivyo leo tunaomba tafadhali kila mmoja asimame.
Thank you, Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, praise the Lord.
Haleluya.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Yesu Kristo.
Congregation, praise the Lord. You have Elder Cosmo Sims, praise the Lord.
Kanisa tunawapatia Elder Casmon Sims, Elder Sims,
Elder Cosmo Sims, praise the Lord. After the choir, praise the Lord.
baada ya kwaya kumaliza wimbo uimbaji, karibu tupatie neno siku ya leo.
Praise the Lord. He'll be coming forth with the word. Praise the Lord. Stretch your hand forth toward him. Praise the Lord.
Tafadhali
Praise the Lord. Say, Lord, use him.
tuseme Bwana Yesu, mtumie, mtumie Bwana kwa utukufu wako, kwa utukufu wako, kwa utukufu wako.
Use him, Lord, for your glory. For your glory. For your glory. Thank you, Lord Jesus. Praise the Lord.
Asante Yesu Kristo.
And we pray on tonight, praise the Lord, that we have a, praise the Lord, that we stay alert, praise the Lord, for the word, praise the Lord, because the word is what's going to keep us, praise the Lord.
Tunaomba siku ya leo tukae makini, kwa maana neno ndio litakalo tuhifadhi.
We know, praise the Lord, that, praise the Lord, praise is good, praise the Lord.
Unajua sifa ni nzuri za Bwana, kumwimbia Bwana.
Thank you, Lord Jesus. Praise the Lord. The songs and everything, praise the Lord, are great, praise the Lord.
Nyimbo tunazoimba hapa ni njema kabisa, lakini neno la Bwana ndiyo kitakachotuhifadhi siku za leo, siku za uovu hizi tunazoishi siku za leo, maana kila kitu kinaporomoka isipokuwa neno la Bwana.
But the word of God, praise the Lord, is what's going to keep us, praise the Lord, in these last and evil days, praise the Lord, because we know, praise the Lord, that everything is going down except for the word of God, praise the Lord. So after the choir, praise the Lord,
Kwa hiyo baada ya kwaya,
Elder Sims, praise the Lord.
mtumishi wa Mungu Sims, karibu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwimbaji atakuja kabla ya mahubiri kuwepo siku ya leo. Haleluya. Karibu mpendwa kusikiliza ibada hii. Ilikuwa tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 2024. Lilikuwa ni kongamano la kufunga mwaka Kongamano la maombi la kufunga mwaka tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 2024. Asante sana kwa kusikiliza. Tafadhali usisahau kusubscribe kwenye channel hii na channel ya kanisa la Sons and Handmaidens of God, Fayetteville, North Carolina. Link yao ipo chini ya video hii.
I love you, I love you, I love you, Lord, today because you cared for me
Tafadhali subscribe kule pia. Hawa ni wapendwa ambao wamekuwa wanasimama nasi. Ukituona tumekanyaga Afrika kwa ajili ya huduma, hawa ni umojawapo ya watu wanaosimama nasi kutuwezesha kufika kule. Kwa hiyo tafadhali, itakubariki sana, itambariki Bwana sana.
in such a special way. That's why I
Channel yao inahubiri kweli ya Injili, Injili ya utakatifu.
lift you up and I magnify your name.
Kwa hiyo usisahau kusubscribe na kulike video hizi na video zao pia. Subscribe hapa na kule pia, utakuwa umesimama nasi katika kazi ya Mungu katika siku hizi za mwisho.
That's why my heart is filled with praise.
Bwana Yesu akubariki. Mpendwa wetu hapo anaimba kwamba anampenda Mungu kwa moyo wake, fahamu zake na nafsi yake ni mali za kwake Bwana Yesu,
My heart, my mind, my soul belongs to you. Gave your life for me
kwamba alitoa maisha yake
way back on Calvary.
pale Kalvari.
That's why I
Ndiyo maana anamsifu na kumwinua
lift you up and I magnify your name.
na kulinua jina lake. Ndiyo maana moyo wake umejaa sifa kwa ajili ya Yesu Kristo.
That's why my heart is filled with praise. I love you, I love you, I love you, Lord, today because you cared for me in such a special way.
Anasema anampenda, anampenda, anampenda sana Bwana Yesu siku ya leo. Ndio wimbo unachosema. Ubarikiwe sana kuwa nasi. Naomba uendelee kusikiliza mahubiri yataanza hivi punde.
Why
Karibu anamaliza wimbo huu, na neno la leo tutalipokea sawasawa na mapenzi ya Mungu alivyotutayarishia.
I lift you up and I magnify your name.
Bwana Yesu akubariki sana na asante kwa kuwa nasi kusikiliza neno hili.
Why my heart is filled with praise.
Haleluya. Mnenaji ni Elder Casbian E. Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry katika ibada hii ya North Carolina mwezi wa 12 mwaka 2024.
My heart, my mind, my soul belongs to you. You gave your life for me
Asante Yesu.
way back on Calvary. That's why I praise you, lift you up, and I magnify your name. That's why my heart is filled with praise. That's why my heart is filled with praise. That's why my heart is filled with praise.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's give the Lord the praise.
Tumpe Bwana Yesu sifa na utukufu.
Hallelujah.
Haleluya.
Bless him, all ye saints.
Bariki Bwana Yesu utakatifu.
Bless him in the sanctuary.
Bariki katika nyumba hii ya utakatifu.
For God is a good God. Hallelujah.
Bwana Mungu ni Mungu mwema, naye anastahili sifa na utukufu.
And worthy to be praised. My heart, my mind, my soul belongs to you, Jesus, because you paid the price on Calvary.
Moyo wangu, fahamu zangu, nafsi zangu ni mali yake. Nafsi yangu ni mali yake, sababu amelipa gharama kwenye msalaba wa Calvary.
Give him glory. Hallelujah!
Haleluya!
Glory!
Utukufu kwa Bwana Yesu.
The Lord is worthy to be praised.
Bwana Yesu anastahili sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Take your seats. Hallelujah.
Mnaweza mkakaa katika uwepo wa Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu Kristo.
There's a sweet spirit in this place.
Kuna uwepo
And I know, hallelujah, it is the spirit of the Lord.
mwema mzuri sana mahali hapa, na ninajua ni Roho wa Bwana Yesu Kristo.
Hallelujah. Hallelujah. I'm going to greet the saints.
Haleluya.
Hallelujah. I'm going to, first of all, give an honor to our Lord and Savior Jesus Christ.
Tawasalimia na wasalimu watakatifu. Kwanza nimpe heshima Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo.
Hallelujah. He's the first partaker of the truth. Amen.
Amen.
Hallelujah to Bishop Moore. Hallelujah. The angel of the house.
Askofu Mo, mchungaji wa mahali hapa, na watakatifu wote.
Hallelujah. To all the saints. I want to say to all the saints of the Most High God.
Ninataka kusema watakatifu wote wa mahali hapa.
Hallelujah. Names I know, but sometimes
Majina nayafahamu, lakini wakati mwingine unajikuta umesahau mtu mwingine.
they slip. But I greet you in the name of our Lord and Savior Jesus Christ, each and every one of you.
Na wasalimu kwa jina lake Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti.
Bless you for the labor that you put forth in God's house and the hallelujah, respect and honor that you give, hallelujah, to the angel of the house, your Pastor.
Asanteni sana kwa kuwepo hapa katika nyumba ya Bwana. siku ya leo.
Hallelujah.
Haleluya.
God is truly a good God.
Mungu ni Mungu mwema na ni mwaminifu.
We're going to get to the songs have been sung.
Nyimbo zimeimbwa.
Hallelujah. I love the Lord, and I know you love the Lord.
Nampenda Bwana na najua unampenda Bwana.
We love the Lord because we're here.
Sisi watu tunampenda Bwana Yesu. Haleluya.
Hallelujah. I thank God for the testimonies that went forth.
Namshukuru Mungu kwa shuhuda zilizopita mahali hapa.
Hallelujah. Hallelujah. Pastor Duncan, hallelujah.
Mama mtumishi Duncan
If I could just blink, I'm going to give him praise. If somebody can just run for you know, it don't take a whole lot to praise God.
alikuwa anasema yani ni kuna mtu alisema
It's just a willing mind.
hata kutumia macho yako huwezi kusogea.
You got to have a willing mind. Say, Lord, yes.
Akaomba watu wakimbie wamsifu Bwana, maanake alikuwa anatamani akimbie kumsifu Bwana, lakini akawa anaweza.
Yes, Lord. You got to have a yes, Lord. And if you put one foot in front of the other, hallelujah, or you begin to clap your hands all you think, hallelujah, like the Lord instructs us in his word, hallelujah, or sing unto him a new song, hallelujah.
Mradi ukiwa unaweza kutembea, unaweza kupiga makofi, una sababu kubwa ya kumsifu Bwana Yesu. Haleluya. Au muimbie wimbo mpya. Haleluya.
He got ears that he can hear you.
Ana masikio atakusikia, hayuko mbali kwamba hawezi kukusikia.
He's not so far that he can't hear you, hallelujah. And he inhabits the praises of his people, hallelujah.
Haleluya. Na anaishi katika sifa za watakatifu wake.
I hear Bishop Allen say, if it's only just you, you praise him as though the whole house is full.
Haleluya. Nasikia mtumishi wa Mungu anasema wewe kama kuna mtu mmoja ndiyo kanisani, we msifu Mungu kama vile kanisa limejaa, kwa maana sifa zote ni mali ya Bwana Yesu Kristo.
Hallelujah! Because that glory belongs to God. That praise belongs to God. But God is a good God.
Mungu ni Mungu mwema na anastahili sifa na utukufu.
And he's not only worthy to be praised, he's an awesome God.
Ni Mungu mwema,
Hallelujah. He's a very wonder in our soul.
ni maajabu katika nafsi zetu, anatenda maajabu.
Hallelujah. We thank God for your testimony. I thank God for the praises that went up.
Tunamshukuru Mungu sana kwa shuhuda wako.
Hallelujah.
Nashukuru kwa sifa zilizopita mahali hapo.
By Sister House and some of the other saints. Hallelujah. Being on one accord in one place.
Takatifu alikuwa anamchezea Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody can get the Holy Ghost.
Unajua mkusanyiko kama huu mtu anaweza akapokea Roho Mtakatifu katikati ya sifa, tukiwa tunamaanisha moja.
Hallelujah. Being of one mind in Christ Jesus. She can't run, so some saints going to run for her. I can't sing a song, but you all going to help me sing.
Haleluya. Kama siwezi kuimba, mwingine anaweza kuimba, mwingine akapata moto wa Roho Mtakatifu.
Hallelujah. That's that oneness in Christ. Hallelujah.
Haleluya. Ndio maana ya umoja katika Yesu Kristo.
Being on one accord, having all things in common. That common salvation that was given once unto the saints.
Tunapaswa kuwa na yote yanayofanana. Utakatifu umepewa kwa watakatifu, tukisaidiana mmoja baada ya mwingine.
Hallelujah. Being helpers one to another in the body of Christ. Having all things done decently and in order.
Tumeambiwa kwenye Biblia kila kitu kifanyike kwa mpangilio katika nyumba ya Bwana.
Hallelujah. Because we don't serve a God of confusion. But we thank God for the testimony and the praises that went up and the songs that were sang to his glory.
Bwana sio Mungu wa uchanganyiko. Tunamshukuru Mungu kwa sifa zilizopita mahali hapa na nyimbo njema za kumtukuza Bwana.
Hallelujah. There's a blessing. Hallelujah.
Kuna baraka kubwa sana
In your obedience, there's a blessing.
katika kutii kwako, kuna baraka ya.
Obedience is better than sacrifice. Disobedience is worse than witchcraft and idolatry.
Tumeambiwa kutii ni bora kuliko dhabihu na kutokutii ni mbaya kuliko dhambi ya uchawi.
Hallelujah. But we serve a good God, an awesome God. And I thank God for the miracles and wonders that have taken place.
Bwana Yesu ni mwema. Namshukuru Bwana kwa miujiza iliyotendeka mahali hapa.
I got to take this time to lift him up. Because he said, if I be lifted up, I will draw all men unto me.
Unaona, amesema akiinuliwa na watu wakamwangalia yeye, watu watapona.
Hallelujah. Elder Sims, hallelujah. Bishop, hallelujah, Moore, all the saints. He said, remind my people
Watakatifu wote tumeambiwa, watumishi wa Mungu, tukumbushe watu wa Mungu, kumbusha watu wangu.
of my goodness. Remind my people of my word. Sometimes, unless you let these things slip, sometimes they can slip.
Wakati mwingine vinaweza vitu vikatupita muhimu hivi.
But we need a word from the Lord, a rhema word, a word of revelation.
Nina vizuri kusikia neno kutoka kwa Bwana, tukumbushe yale mambo anataka tusimame nayo katika safari hii.
Huh? Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of God.
Tumeambiwa mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana.
Hallelujah. I thank God for the 21st, hallelujah, year anniversary, end of year anniversary feast.
Haleluya. Tunamshukuru Bwana katika kongamano hili la mwisho wa mwaka.
I can hear the Lord saying, coming down.
Nasikia Bwana akisema,
Coming down. Hallelujah, saints.
njooni mpate kula chakula chema.
Don't tempt God. Bless God.
Usimjaribu Bwana, mbariki Bwana.
The tempter came. Hallelujah.
Haleluya. Mjaribu alikuja
If you be the Son of God.
akamjaribu Bwana Yesu Kristo, eti kama wewe ndiyo mwana wa Mungu, geuza mawe haya yawe mkate.
Turn these stones into if it is written, man should not live by bread alone, but by every word, every word that proceeded out of the mouth of God.
Akamjibu, Bwana Mungu amesema, mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana.
Huh? If you be the Son of God.
Akamwambia eti kama wewe ni mwana wa Mungu, eti ruka kwenye mlima huu, kwenye mnara huu,
Won't you jump off of this pinnacle here, this high place? But it's written, the angels will lift you up, lest you dash your feet upon the stone.
malaika watakubeba, watakudaka.
Thou shalt not tempt the Lord thy God.
Akamwambia usimjaribu Bwana Mungu wako.
But then he got to the just of it.
Alafu akaja kwenye kiini hasa chenyewe, eti kwa nini usinisujudie?
If you just bow down, which I give you all of this, all these kingdoms of the world.
Nitakupa kila kitu unachokiona hapa, ukinisujudia tu mimi nitakupa vyote.
If you just bow down and worship. Get ye hence, Satan. Huh? But it's written, thou shalt not tempt the Lord thy God, and him only shalt thou serve.
Akamwambia usimjaribu Bwana Mungu wako, ni yeye peke yake ndiye utakayemwabudu.
Fled from him. Resist the devil and he will But we thank God for the testimonies that went forth.
Tunaambiwa tumkatae shetani naye atatuacha.
Miracles and wonders are manifest every day, but you don't hear it in the news.
Tunamshukuru Bwana kwa mema aliyoyatenda mahali hapa.
You hear what this artist has done, what this movie person, and people following their idols. They make idols, they follow and then they dressing like them.
Unaona watu wanafuata watu duniani, eti ma celebrity.
They putting on the world, but we're not of the world. To be of the world is to be in enmity with God, to be an enemy.
Wanavaa mambo na kufanya mambo ambayo ni uadui mbele za Mungu aliye hai.
But God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believe upon him should not perish, but have everlasting life.
Ndio Bwana Yesu, lakini alitupatia sisi Yesu Kristo ambaye ni mwanaye wa pekee, kila mwaminie ataokolewa.
Thank you, Jesus, for the sacrifice. Thank you, Jesus, for Calvary Cross. Thank you, Jesus, for the precious blood that was shed.
Tunamshukuru Bwana Yesu kwa damu ile thamani iliyomwagwa kwenye msalaba wa Calvary.
Hallelujah. Thank you, Lord, for bearing our sins. Thank you, Lord, for the promise, hallelujah, of the Holy Ghost and not leaving us comfortless.
Asante Bwana kwa ahadi na Roho Mtakatifu mfariji tuliyepewa, kwamba amesema hata tuacha bila mfariji,
Hallelujah. He said, I would not leave you comfortless. Hallelujah. The Comforter, which is the Holy Ghost, will lead you and guide you in all truth.
na Roho Mtakatifu huyu atatuongoza katika kweli yote.
We got so much to thank the Lord for.
Kuna mengi ya kumshukuru Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Can we just please stand for the reading of the word?
Tafadhali tusimame kwa kusoma neno hili, waraka wa kwanza wa Thesalonika
We're going to read 1 Thessalonians 5 and 18. Hallelujah. I love the Lord. We love the Lord.
5. Tunampenda Bwana.
I thank God for the songs Caleb sung. That's one of my favorite songs.
Bwana Yesu abarikiwe sana kwa mambo yote yaliyoendelea mahali hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
If you have it, say, praise the Lord. Praise the Lord.
Ukifikia huo hilo andiko, waraka wa
Hallelujah. And we're going to read together.
tutasoma pamoja.
1 Thessalonians 5 and 18.
Waraka wa kwanza Thesalonika 5.
Let us read. In everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you.
Katika kila jambo shukuru, kwa maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu.
Amen. You may have your seat.
Tunaweza tukakaa. Hili ndio andiko tulilopewa kwenye kongamano hili.
Amen. In everything.
Katika kila jambo,
In everything that you do.
katika kila unachotenda,
In everything that, hallelujah, everywhere that you go. Your thought, your mind, your heart, everything.
popote unapoenda, akili yako, moyo wako, fahamu zako, chochote unachofanya, mpe Bwana Yesu mtukufu.
Hallelujah. Wherever you do, give God the glory. Give God the praise. The title of this lesson is Hallelujah.
Kichwa cha somo hili
Thank you, Jesus.
kinasema kwamba
Hallelujah. You've been saying it all along.
tumekuwa tunasema haleluya, asante Yesu, asante Yesu.
Hallelujah. Thank you, Jesus. We got to have a praise on our lips.
Inabidi tuwe na sifa ndani ya kinywa chetu.
We bless God with the fruit of our lips. The natural man don't discern those things which are spiritual.
Tumbariki Bwana kwa matunda ya kinywa chetu.
God is a spirit.
Mungu ni roho, naye na wanaomwabudu, sisi tunaomwabudu tumwabudu katika roho na kweli.
They that worship him, we that worship him, must worship him in spirit and in truth. Hallelujah.
Haleluya!
In spirit, hallelujah.
Roho
And in the truth of his word.
na katika kweli ya neno lake.
Heaven and earth will pass away, but my word will not pass.
Mbingu na nchi zitapita, lakini neno lake halitapita kamwe.
Hallelujah.
Haleluya! Ndio ametuambia kwenye neno lake, katika kila kitu, sio baadhi ya mambo.
In everything, not in something. Lord, I thank you for waking me up this morning. Lord, I thank you for life, health, and strength.
Bwana, asante kuniamsha asubuhi.
Lord, I thank you for how you continue to lead me and guide me.
Asante kunitia nguvu. Asante kwa kuniongoza.
Having a little talk with Jesus makes it right.
Nisaidie. Tupende kuongea na Bwana Yesu, inafanya mambo yanakuwa sawa.
Hallelujah. And that's what we do.
Ndio tunachofanya.
Praise is what we do.
Sifa ndio tunachofanya.
God dwells in the midst of praise.
Bwana anaishi katikati ya sifa.
Hallelujah. Why? Because the word of God tells me so.
Sababu neno la Mungu linatuambia hivyo.
He gives us instruction, hallelujah, through these books.
Anatupa maelekezo.
Amen.
Amen.
How to walk, how to talk, how to live, and how to be holy, to be saved, sanctified.
Jinsi ya kutembea, jinsi ya kuishi, jinsi ya kuongea, jinsi ya kuwa kama watakatifu.
I thank God for being saved, sanctified, filled with the Holy Ghost.
Namshukuru Mungu kwa wokovu wake, kunikomboa.
I thank God for the praises that have went up.
Namshukuru Bwana kwa sifa zilizoenda mahali hapa.
And I heard Sister say, hey, being worthy.
Nimesikia mpendwa wetu akisema kwamba anastahili.
Well, guess what? God instructs us in his word for us to be worthy when he comes.
Bwana Yesu anatutayarisha ili tustahili atakaporudi tena.
And we have to be worthy, being without spot or blemish when he comes. And I thank God for the promises of God that I can lean on them.
Haleluya. Namshukuru Bwana kwa ahadi zake, kwa naweza kuzitegemea.
When I'm feeling bad in my bones, I can lean on them when I'm sick.
Nikisikia vibaya kwenye mifupa yangu, naweza nikategemea ahadi za Bwana.
Because all of us are going to have a back to Jesus moment.
Kila mtu ameshafikia wakati kama huo.
Hallelujah.
Haleluya. Aina anamtegemea tu Yesu Kristo.
Well, you said, what I mean by back to Jesus moment? We're going to get sick, maybe unto death.
Ndio mtu anaweza kaugua kakaribia hata mauti.
And it's just you and Jesus. And you shouldn't be wondering, did I do enough to make it Or maybe it's the Lord forgive me now.
Mtu hapaswi kuwa anajiuliza, je, sijui hapa nimefanya yote, sijui nastahili.
Ain't no deathbed salvation.
Hakuna wokovu wa kiti cha wakati nyakati ya mauti, kitanda cha mauti.
You hear his voice, harden not your heart, not tomorrow, but today. Today is the day of salvation.
Ukisikia kweli yake, usifanye moyo wako mgumu.
If you seek me, the Lord said, you will find me.
Sio jana, sio kesho, leo.
But,
Mtafute hali anapatikana.
I don't know about that. You know what?
Kuna wengine wakubishia, sijui.
I know how to serve the Lord. I love the Lord.
Anajua jinsi ya kumtumikia Mungu.
I gave God my heart when I was 3.
Nilimpa Bwana Yesu maisha yangu nilipokuwa na miaka 3,
Stop lying to yourself. Stop doing that.
wakati watu wadogo. Acha kufanya hivyo.
Bringing deception upon yourself. The enemy done got your mind.
Hapo ni adui ameshashika fahamu zako, unajidanganya.
And what we got to come to the, once you come to the knowledge of the truth, you're in the Jews
Ukishakuja katika kweli ya Injili,
We all know right from wrong.
kila mtu anakuwa anajua kweli, anajua maovu na haki ni nini, mema na mabaya.
But once you come to the knowledge of the truth, you don't have no excuse. All these anointed men and women of God that's preaching the gospel.
Watumishi wote hawa wanaofundisha Injili ya kweli
This gospel being preached from one end of the earth to the other.
kutoka upande mmoja wa dunia kwenda mwingine,
The access of a King James Bible, how the authorized version, all this new King James stuff and this foolishness that's going on, the people that are trying to pervert the gospel,
kutoka kwenye Injili ya kweli, King James Bible, Biblia ya King James, toleo la kwanza. Achana na hizi toleo za siku hizi za kila aina. Kila mtu anajipangia, anajitafsiria anavyoona inamfaa. Wanatoa na maandiko mengine.
not giving God glory,
Chunga sana, hata wampi Mungu utukufu.
putting themselves first with their ministry, their name.
Wanaita Biblia za majina yao.
Instead of first lady, first man. A whole lot of foolishness things that's not of God to pervert the gospel.
Unakuta vituko siku hizi makanisani, mchungaji mke wake ni mwanaume. Siku za mwisho hizi,
Different plans of salvation where there's only one Lord, one faith, one baptism, one God above all, through all, and in you all.
mpango mbalimbali ya jinsi ya kuokoka. Mpango ni mmoja tu wa kuokolewa.
But in everything give thanks, for it's the will of God concerned.
Matendo ya Mitume 2:38.
Hallelujah. We say hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. A praise. Praise the Lord. That's what it means.
Maana yake ni sifa kwa Bwana Yesu Kristo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Just like amen. We agree. When you say amen, we agree.
Tunasema amina kwa maana tunakubaliana nayo.
Hallelujah. It's right.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
An emotional expression, hallelujah, or shout of joy.
Ni jinsi ya kusema kwa furaha, kwa shukurani.
Praise and gratitude to God.
Sifa ni shukurani kwa Mungu.
God gets all the glory. Hallelujah. In the morning, you get up and you give God thanks and you do some morning devotions.
Asubuhi ukiamka, unampa Bwana shukurani, unaanza kusogea, unafanya shughuli zako, unasoma neno la Bwana.
Hallelujah. Hallelujah. Read the word of God. You giving him the first fruit.
Yeye anapata matunda ya kwanza, ndiyo anayestahili.
He's the first partaker of the fruit. You firstborn, hey, you're God.
Kama wewe umezaliwa mzaliwa wa kwanza, wewe ni wa Mungu.
God, not your God, but you of God. God says the first one that comes out of the matrix is mine.
Bwana amesema wa kwanza ni wa kwangu, uzao wa kwanza ni wa kwangu.
Whether it's cattle or whatever, it's mine.
Chochote cha kwanza ni cha kwake Bwana.
Huh? Amen.
Amen.
And the first head is the Levites. You're mine, my priest.
Na wa kwanza ni Walawi, watumishi wa Mungu.
I'll take care of you.
Amesema atawatunza Walawi, watumishi wake,
Jesus Christ yesterday, today, and forevermore.
kila siku na milele, habadiliki.
He changed not. Hallelujah!
Haleluya,
Oh, he's worthy.
anastahili.
And the miracles and wonders are being manifest. My sister, she had a closed heart valve, and she had a heart attack.
Na maajabu yanatendeka. Kaka yangu, dada yangu alikuwa amepata shinikizo wa moyo.
And we believe God. We people of faith. I'm going to be French tonight. We, amen.
Sisi watumishi wa Mungu na wa familia na yeye mwenyewe ni mtu wa imani, ameokoka.
Not just me or her, but we, the church. We people of faith. Faith moves God.
Mashipa ya moyo ilikuwa imeziba kabisa 99%.
God answers prayer. Hallelujah. At his altar, there's prayers.
Katika madhabahu ya Mungu kuna maombi yanaendelea na mbinguni wanasikia.
Hallelujah. In heaven. And here, naturally, there are prayers. That's why a pastor, he may take a box or whatever, put it there, and make your request known unto God, put it on the altar.
Unakuta makanisa wanaweka boksi la maombi.
Hey, if you don't have a box, hey, you come here and you bring it to the Lord in prayer.
Kama hamna boksi, wewe peleka maombi yako mbele za Mungu.
He honors prayer.
Bwana anasikiliza maombi.
Cornelius, a man fervent in prayer, a centurion that loved God and gave alms to the church, gave to the church.
Maombi ya kumaanisha, maombi ya mwenye haki. Kunaona yule mpendwa alikuwa akitoa sadaka kwa kanisa, malaika akaja sema Bwana amesikia maombi yako,
Hallelujah. And the angel of God came to him and said, Cornelius, God has heard your prayer. Hallelujah. And this is going to be a memorial.
na hapa itakuwa ni kumbukumbu.
Hallelujah. God hears your prayers too.
Mungu anasikia maombi yenu wapendwa, msichoke kuomba.
But will God, if they're not sincere, if they're not from the heart,
Kama sio ya kumaanisha, kama yatoki moyoni,
hallelujah, they won't be heard.
haleluya, hayatasikilizwa.
For a double-minded man is unstable in all his ways and get nothing from the Lord.
Mwenye ndumi la kuwili asiye na msimamo anayumbayumba siku zote.
A man that wavers like the waves of the sea.
Mtu anayeyumbayumba ni sawasawa mawimbi ya bahari.
Make your call and election sure, and you will never fall.
Ukisimamia ulichoitiwa hutayumbayumba, utasimama imara.
Hallelujah. But, hallelujah, thank you, Jesus. Showing emotion, showing joy, like David did when the Ark of the Covenant came back.
Endelea kumsifu Mungu. Asante Yesu Kristo.
Hallelujah.
Unaona kwenye ile sanduku la agano lilivyorudi kwa wana wa Israeli.
To the city of David. And he praised God.
Daudi alimsifu Mungu.
Michelle, Michal said, look at it. Showing his beauty.
Mke wake akamkejeli kwamba mfalme mzima anacheza mpaka nguo zinamtoka.
For all the wedding. Began to rebuke the man of God. God heard. God saw it.
Mungu alisikia na aliona, Akafunga uzao wake yule mwanamke.
And he closed a womb for it too. He said, I open the matrix.
Yeye alisema yeye ndo anafungua matumbo ya wanawake.
I that killeth and maketh alive.
Haleluya.
I, the Lord.
Yeye Mungu, Bwana Mungu.
The Lord, Job said, the Lord giveth, and the Lord take away.
Ndio unaona Ayubu alisema Bwana anatoa, Bwana ametwaa.
Blessed be the name. Uh-huh. He didn't curse God. He blessed God, and he didn't charge God for anything. But you got people, oh, you took my mama, you took my thing.
Hakumkejeli Bwana, hakumshutumu Bwana, hakumlaumu Bwana.
Why did God allow this? Always accusing God
Haleluya.
instead of blessing God.
Watu wanapenda kumlaumu Mungu sana badala ya kumbariki Bwana,
Instead of, hallelujah, asking God for favor, asking God for help.
badala ya kumuuliza Mungu kwa msaada.
You have not because you ask not.
Hupati kwa sababu huombi kwa Bwana sawa sawa.
And what you ask for is consumed upon your own lust.
Na unapomuomba unaomba kwa tamaa zako mwenyewe za mwili, ubinafsi.
Knock, that door be open. Seek, and you shall find.
Gonga, utafunguliwa; tafuta, utapata; omba na utapokea.
Ask, and you shall receive. God said, whatever you ask, you do, don't doubt. You ask by faith, I will do it.
Bwana anasema unachouliza usisite, atakitenda.
Hallelujah. Oh, give thanks.
Haleluya. Shukuru Bwana.
In everything, give thanks unto the Lord.
Katika yote tumshukuru Mungu.
For it's the will of God concerning us all.
Ni mapenzi ya Mungu kuhusiana na sisi wote.
Hallelujah. And hallelujah. You say in everything, it means all that exists.
Anasema katika kila kitu, ina maana yote yanayoendelea, kila kitu kinachoendelea, unachopitia, unakoenda, chochote kile.
That's everything. Everything that exists. Wherever you do, wherever you go, everything. You go and take a seat. Thank you, Jesus. If you get up from the seat, thank you, Jesus.
Ukiamka,
Because you got some people laying in nursing homes and stuff, they need help.
kuna watu wako kwenye nyumba za wagonjwa hawawezi hata kusogea.
You got people with missing limbs and certain conditions in their body.
Kuna watu hawana mikono, watu wana matatizo mbalimbali ya afya.
But my sister, she had a closed heart valve, 99% closed.
Dada yangu walisema mishipa ya moyo ilikuwa imeziba 99%.
But I give God the glory for her life today.
Alikuwa anataka kupoteza maisha.
All of us got testimonies of victory where God has brought us out and brought us from.
Wote tulikuwa kwenye maombi. Bwana alimwepusha.
Hallelujah.
Haleluya, tunamshukuru Mungu kwa ajili yake.
The will, talk about the will of God.
Tunasema mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Yesu Kristo.
The will of Jesus. Hallelujah, Jesus Christ. 2 Peter 3:9.
Waraka wa pili wa Petro
It says, not willing that any should perish, but all, not some, all should come to repentance.
kwamba hapendi watu wapotee, bali wote
Repent. Jesus is coming.
wote wawe na uzima wa milele.
Save yourself from this untoward generation.
Tubu, jiokoe na kizazi hichi kiovu, jiokoe.
Save yourself. I ain't got nothing to prove. I ain't got to prove all things.
Watu wanasema sina haja ya kung'ang'ania.
Prove how Christ is in you, lest you be reprobate.
Unatakiwa uhakikishe Yesu Kristo kama yuko ndani mwako.
That's what we have to do.
Haleluya, amen.
Amen. Psalms 102 and 18.
Zaburi 102:18.
This shall, hallelujah, be written for the generations to come, and the people which shall be, hallelujah, created shall praise the Lord.
Hii imeandikwa kwa vizazi vijavyo. Watu ambao wataumbwa watamsifu Bwana.
We are created to praise the Lord.
Tumeumbwa kumsifu Bwana.
Because when he created, put everything in creation, he made everything. Hallelujah. Those 6 days, hallelujah.
Alivyoumba kila kitu, alitengeneza kila kitu:
The firmament. He divided the firmament, the heaven and the earth and the sky and the ocean, and gave the creepy crawling things and the fish and so forth.
dunia, anga, maji, ardhi, bahari,
He said it's good.
samaki na vitu kama hivyo, viumbe mbalimbali.
Hallelujah.
Haleluya.
And he went, and when he finished, when he did all of that, he went to create man.
Alipomaliza afanya yote hayo, akaenda kumuumba mwanadamu,
Hallelujah. And he put a little whatever dirt or whatever together, and he breathed and he became a living soul.
akapumua pumzi ndani yake, ikawa nafsi iliyo hai, ili amsifu Bwana
We're created in the image of God to praise him on earth as it is in heaven.
kama duniani na mbinguni pia.
Amen. Thank you, Jesus.
Asante Yesu Kristo.
Somebody say this is our rehearsal. This is dressing up of what we got to do when we get there.
Kuna watu wanasema hii ni rehearsal, ni mazoezi ya kule mbinguni.
Amen.
Haleluya. Tutakapomsifu Bwana.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Revelations 5:11.
Tutakapomsifu Bwana.
And behold, he said, and I behold, and I heard the voice of many angels around about the throne, and the beasts and the elders, and the number of them was 10,000 times 10,000 and thousands of thousands, saying with a loud voice, worthy is the Lamb that was slain to, hallelujah, receive power and riches and wisdom and strength and honor, hallelujah, and glory and blessings, and every creature which is in heaven and on earth and under the earth, and such as are in the sea, and all that are in them heard, hallelujah, I say blessings and honor and glory and power be unto him that sitteth upon the throne and unto the Lamb forevermore.
Funua Yohana 5:11. Na nikaona, nikasikia sauti za malaika wakizunguka kiti kile cha enzi na viumbe vile na wazee, wakawa ni maelfu na maelfu na makumi na maelfu, wakisema kwa sauti kubwa, amestahili mwanakondoo aliyechinjwa kupokea uwezo, mamlaka, utajiri, hekima na nguvu na heshima, haleluya, na utukufu na baraka, na kila kiumbe ambaye aliye mbinguni na duniani na chini ya dunia ya ardhi, na wale walio baharini, na wote na wote wakasema, barika, baraka, utukufu na yeye akaaye katika kiti cha enzi na mwana-kondoo milele na milele.
Hallelujah.
Haleluya.
And the four beasts, hallelujah, said, Amen.
Na viumbe vile vinne vikasema amin.
And the 24 elders fell down and worshiped him that liveth forever and ever.
Na wale wazee wakaanguka kifudifudi wakamwabudu.
We got to do the same thing. When I get up there, well, I'm going to talk to Peter, and I'm going to talk to them.
Inabidi tufanye na sisi hivyo hivyo. Wengine wanasema nikifika mbinguni nitaongea na Petro, sijui na nani, sijui na nani.
You're going to get on your knees. You're going to give God glory. And you better be thankful that you made it.
Tukifika huko tutampa sifa na utukufu.
Because if the righteous scarcely make it into heaven, where would the ungodly and sinner appear?
Ujue kwamba kama watakatifu wataponea puchupuchupu, walio wenye dhambi watafikia, wataishia wapi?
They're going to bust hell wide open for their sin. Because, hallelujah, that I may know him and the power of his resurrection.
Watalipua milango ya jehanamu wazi.
A lot of people don't know him.
Watu wengi hawamjui.
And those that word of God said, those that don't know him, when he returned from the brightness of his coming, he's going to destroy them.
Bwana amesema wale, maandiko amesema wasiomjua Mungu akirudi anakuja kuwaharibu.
But I also know in the word say that, hallelujah, even the doubters, that when he returned, every eye shall see him in the cloud.
Wale wanakuwa wana mashaka naye, kila jicho litamuona atakaporudi,
Here it says, on in heaven, on earth, and under the earth, and under the sea.
chini ya ardhi, juu ya ardhi, angani, mpaka chini ya maji.
But we know that every God has given him a name above every name.
Unajua amepewa jina juu ya majina yote, kwamba kwa jina lake Yesu Kristo kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri, mbinguni, duniani na chini ya dunia, ya ardhi.
That at the name of Jesus, every knee shall bow, and every tongue gonna confess, whether it's in heaven, whether it's on earth. And the word of God say under the earth too. The word of God say should. You should praise God.
Tunapaswa kumsifu Mungu.
It's only right that you give God the glory.
Ni haki yake kabisa kumsifu Bwana Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
In everything give thanks.
Katika kila jambo msifu Mungu.
For it's the will of God in Christ Jesus concerning you, me, all of us.
Ni mapenzi ya Mungu kwa ajili yetu sisi. Sisi wote, mimi na wewe, sisi wote.
And in doing so, we're blessed.
Kwa kufanya hivyo tunabarikiwa naye.
We're blessed by the best.
Anatusaidia, anatuhurumia.
Hallelujah. God want to bless you.
Bwana anataka kubariki.
He said, I'll never leave you nor forsake you.
Amesema sitakuacha, sitakupungukia, sitakupa zaidi ya unaweza kubeba.
I won't give you no more than you can bear. When I come back, I'm going to receive you unto myself.
Nikirudi nitakuchukua kwangu.
Hallelujah. In a moment, in a twinkling of an eye, the last trump, hallelujah, we shall be caught up to meet him in the air.
Lile tarumbeta la mwisho tutanyakuliwa kwenda mbinguni kuwa pamoja naye.
And we'll forever be with the Lord. Comfort one another with these words. Comfort one another.
Tunaambiwa
It's a comfort to know that, hallelujah, that heaven is my home.
tufarijiane kwa maneno haya.
I got my ticket.
Tunajua mna tiketi yetu ya kwenda mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya.
And I'm going to be with the Lord.
Na nitakuwa pamoja na Bwana.
And I'm not going to be in a place of torment.
Sitakuwa sehemu ya mateso.
Hell is a place of torment forever.
Jehanamu ni sehemu ya mateso.
Heaven, hallelujah, is a place of rest forever.
Mbinguni ni sehemu ya kupumzika.
You got to know.
Inapaswa kujua kwa uhakika,
And that question comes up again.
na swali linakuja, je, nafsi yangu niko salama?
Is it well with my soul? You got to know that it's well with your soul.
Je, nafsi yako iko salama?
You got to save yourself from this untoward generation.
Inabidi ujiokoe na kizazi hiki kiovu.
We have to continue steadfastly in the apostles' doctrine.
Inabidi tuendelee kwa mafundisho ya wanafunzi wa Yesu.
One Lord, one faith, one baptism, one God above all, through all, and in you all.
Mungu mmoja, nafsi moja, roho moja, ndani ya yote, katika yote.
I beseech you by the mercies of God, present your body a living sacrifice, holy and acceptable, not unto man, but unto God, which is your reasonable service.
Tumeambiwa tutoe miili yetu dhabihu iliyo safi na takatifu, kubalikayo na Bwana.
And be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind.
Na tusichangamane, tujichanganye na dunia hii.
The devil got a lot of people mind today.
Nafsi zetu, akili zetu zitakaswe na neno la Mungu.
He got them just where he wants. But we have the mind of Christ.
Shetani ameshachanganya watu wengi sana, fahamu zao zimeshachukuliwa.
Hallelujah. Yeah, I hear Pastor say, you got to walk like Jesus, talk like Jesus.
Tunaambiwa tutembee kama Yesu Kristo, tuongee kama Yesu Kristo,
Amen. The word of God says we got to do it too. You want to be like Jesus? You go, hey, you got to be like Jesus.
tutaka kuwa kama Yesu Kristo.
And Paul said, follow me as I follow Christ.
Paulo amesema nifuate mimi kama ninavyomfuata Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Around the throne, thousands upon thousands, praising God, giving God glory.
Kuzunguka kiti kile cha enzi, maelfu na maelfu wanampa sifa ye Bwana Yesu na utukufu.
Amen. And there's some knees under the earth that's going to have to bow.
Kuna magoti huko chini ya ardhi na vinywa huko chini ya ardhi vitamsifu Bwana.
And there's some mouths under the earth and in the sea going to have to say, he is Lord. It's a mystery, ain't it?
Yaani ni siri za ajabu sana.
But it's for you to know the mysteries of the kingdom.
Unapaswa kujua hayo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Psalms, hallelujah.
Zaburi
God leaving his word, he gave us instruction.
ametuachia maneno yake.
You don't know how to praise God, the Psalms will show you.
Kama huwezi kumsifu Mungu, hujui jinsi ya kumsifu Mungu, nenda kwenye Zaburi, takueleza vizuri sana.
You don't have any wisdom, or you need some wisdom, you need some knowledge, you need to know how to walk in life upright before God in a righteous way, hallelujah, and be holy.
Kama hujui jinsi ya kutembea katika nuru,
The Proverbs teach you.
jinsi ya kuishi kwa utakatifu, nenda kwenye Mithali, yatakupa hekima.
They show you wisdom. The Psalms will show you what God likes and what he don't like,
Zaburi zitakuonesha Mungu anapenda nini na hapendi nini, nini kitakatifu na nini sio kitakatifu, Mungu anakubaliana na nini na hakubaliana na nini.
what's holy and what isn't holy, what God agreed to and what he won't agree to. But a lot of people don't take heed to his word.
Watu wengi hawasikii neno lake.
The word of God is a light unto my My path and a lamp unto my feet.
Tunaambiwa neno lako ni mwanga, nuru katika njia yangu.
Huh? Sharper than any two-edged sword.
Neno la Mungu ni upanga ulao kuwili,
Hallelujah. Divide asunder, even going down to the bone and marrow, and a discerner of that which is good.
inakata mpaka mifupa na inatenganisha kile ambacho ni kinapambanua nini kweli, nini chema na kiovu.
You be able to discern what's right and what's wrong. Just by putting the word of God in your heart and in your mind.
Neno lake uliweke kwenye ndani nafsi na moyo wako na akili yako.
And a lot of us, we have gifts. God says, stir them up.
Mungu anasema chochea, chochea, chochea yale yaliyo mema ndani yako kwenye neno la Mungu.
Oh, hallelujah. I thank God for this anniversary feast. Amen.
Haleluya. Tumia neno la Mungu.
When the people, they said, Lord, people been out here 3 days. I know they're hungry.
Kuna watu walikuwa wamsikiliza kwenye mahubiri, kusema watu hao wamekaa hapa siku 3 wana njaa.
Can we turn them away so they can go on and get some fast food? The Lord said, you feed them.
Akawaambia hebu walisheni.
That's what we got to do.
Ndio tunachopaswa kufanya.
We got to feed the people.
Tunapaswa kuwalisha watu.
We got to do that which edifies to the saving of souls, because these are the last days.
Tufanye kile kinachojenga watu wa Mungu, kuokoa nafsi za watu. Hizi ni siku za mwisho.
Hallelujah. And the hearts of many have waxed worse.
Haleluya. Mioyo ya watu imeshakuwa migumu, imeshakuwa baridi.
And many are dying, leaving this world without the Holy Ghost, the Spirit of God.
Wengi wanakufa, wanaacha dunia hii bila Roho Mtakatifu, hawajaokoka.
Hallelujah.
Haleluya.
But in everything, I give God the praise for that knowledge.
Nampa Bwana sifa na utukufu.
Didn't go to a seminary school.
Sikuenda shule ya seminari.
I could say like Paul said, it wasn't that man that taught me, it was the Holy Ghost.
Nasema kama Paulo, sijafundishwa na mwanadamu, ni Mungu ndiye amenifundisha.
And a willingness to want, said, Lord, if you give me your word, I'll preach.
Akisema Mungu, ukinipa neno lako nitalihubiri.
You got to have a willing mind, a willing heart.
Moyo pia ulio tayari.
You don't. David don't have to be the only one that's a man after God's own heart.
Daudi sio tu yeye peke yake ambaye moyo wake uko unafuatwa na Bwana.
I believe Moses, a what? Friend of God?
Musa naye aliambiwa ni rafiki ya Mungu.
Huh? What a friend we have in Jesus.
Ni rafiki tunaye katika Yesu.
And he said, ye are my friend if you do what I tell you.
Anasema nyinyi ni rafiki zangu kama mkifanya ninachowaambia.
Huh? Hallelujah.
Haleluya.
In all things give thanks.
Katika yote tumpe sifa na utukufu.
Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
And it says here in Psalm 34:1,
Zaburi 34 mstari wa kwanza.
when he, hallelujah, where it says, I will bless the Lord at all times, and his praise shall continually be in my mouth.
Nitambariki Bwana muda wote, sifa zake zitaendelea kuwa katika kinywa changu.
My soul shall make a boast in the Lord, and the humble shall hear thereof and be glad.
Haleluya.
Oh, magnify the Lord with me, and let us exalt his name together.
Watakatifu watasikia na kumsifu Bwana. Hiyo ni zaburi ya kumsifu Mungu. Haleluya.
Us. And you guess what?
Yaani anasema sisi
As ministers of the gospel, people of God, saved, sanctified, filled with the Holy Ghost, being witnesses unto Christ, we encourage others to praise God in school.
watu wa Mungu watakatifu waliojazwa na Roho Mtakatifu,
We want to see them blessed.
tuwatia moyo wengine wamsifu Mungu.
And if they don't know how to praise God, you show them.
Kama wajui jinsi ya kumsifu Mungu, unaonesha.
God made you the head and not the tail.
Sisi Mungu ametufanya kuwa kichwa na sio mkia.
He said, lead. Stir up the gifts that's in you.
Chochea karama zilizopo ndani yako.
Huh? We got gifts.
Tuna karama.
And we God don't want us to sit on them.
Bwana hataki tuzikalie.
Amen.
Amen.
You can't, the songwriter said, you can't work sitting down. God can't use you sitting down.
Mwimbaji alisema huwezi kumtumikia Mungu eti umekaa.
Amen.
Amen.
And you go out there, you go and look at that car, as beautiful as it is. And you know that engine is good.
Ukienda kwenye gari unajua engine hiyo ipo ndani yake, lakini ukiwasha engine haipo, lakini imetoka, haifanyi kazi.
You don't turn the key, put it in gear, it ain't going nowhere. Idle mind is the devil's workshop. Amen.
Amen. Hiyo gari itakuwa haina kazi.
But we got to get in the gear.
Inabidi tuingie kwenye gia.
And sometimes we got to repent for our slothfulness.
Wakati mwingine inabidi tutubu kwa uzembe wetu, uvivu wetu.
Our slothfulness. It's always a war between the flesh and the spirit.
Kuna kuwaga na vita kati ya roho na mwili.
But if you walk in the spirit, walk in the light as he is in the light, we have fellowship one with another.
Ukitembea katika roho utatemeza tamaa za mwili.
And the blood of Jesus cleanses from all sin.
Ndio roho, neno la Bwana linatusafisha na uovu wote.
He wants you to walk in his light. He wants you to walk in his anointing. Huh? Be an example of his word.
Ukiwa mfano wa neno lake linavyosema.
We can't be an example of his word. That Bible's over there collecting dust when I feel like going to church, maybe a week from now.
Huwezi kuwa mfano wa neno lako. Biblia inakaa pale kwenye shelf inakusanya vumbi.
I'm still a Christian.
Naisoma nikijisikia labda Jumapili tu.
I'm still saved.
Hapana.
I don't care what nobody say.
Mimi sijali mtu anasema nini.
God know my heart. He know your heart.
Mungu anajua moyo wangu.
But don't let that heart send you to hell.
Usikubali moyo huo ukakupeleka jehanamu.
When David got in trouble, he said, create in me a clean heart.
Daudi alipopata matatizo alisema, nitengenezee moyo safi, nitengenezee moyo upya, moyo wa kunyenyekea mbele zako.
Renew the right spirit in me, Lord. I'm sorry. Have mercy on me.
Nisamee Bwana, nirehemu.
Hallelujah.
Haleluya.
God hears your prayer.
Bwana Mungu anasikia maombi yako.
Hezekiah lifted up with pride. He had a lot of works too.
Hezekia alikuwa amejaa kiburi.
But being lifted up with pride, going, he Told the prophet, go tell him, get his house in order, he's going to die.
Na nabii akaambiwa kamwambie aweke mambo yake sawa, anaenda kufariki.
But he turned his face to the wall. Lord have mercy.
Akageuza uso ukutani. Bwana nisamehe, nisamehe Bwana, nipatie muda mwingine tena.
God heard your prayer. He heard that prayer.
Mungu alisikia maombi yale, akamwongezea miaka 15.
He told the prophet, go and tell him 15 more His mercy endure forever.
Rehema zake ni za milele.
And God promised us new mercies every day.
Bwana ametuahidi rehema zake kila siku.
I thank God for these testimonies, because for your testimony, I have hope.
Namshukuru Bwana kwa shuhuda hizi tumesikia mahali leo.
Through our testimonies, you can give somebody some strength.
Katika hayo nimepata tumaini. Unampa mwingine nguvu unaposhuhudia.
Through your testimony, hallelujah, you're encouraging somebody.
Kupitia shuhuda zako unampa mwingine nguvu ya kusonga mbele.
The same ones that curse you and talk a whole lot of things about you and scandalize your name is the same ones that come to you for prayer.
Wale wanaosema maovu juu yako hawa hao wanakuja kuoja kuomba maombi.
God whipped them up and down the street so bad and all, they coming to you. They bring a gift.
Unaona mambo yanakuwa ni mabaya, wanakuja kwako kuomba maombi.
You pray for them. You ain't even hit the clock and they want to pray. But they the same ones that talk about you like a dog.
Unakuwa kazini,
Same ones that be holy roll.
kabla hata umeanza kazi, hata kabla hujapunch in, hujaanza kazi, wanakuja wanaomba maombi.
I'm going to be holy and keep rolling in Jesus. Hallelujah! I used to be, I'm a retired letter carrier, and God filled me with the Holy Ghost in 1993.
Ofisini kwetu niliokoka nikiwa katika kazi hiyo ya kubeba baraka, barua na nini.
And when you get filled with the Holy Ghost, you rejoicing, that word is fresh, you got a hunger for the word, and you want to tell the world, hallelujah, how good this Holy Ghost is, and how your sins been forgiven, and how that burden been lifted off.
Nilikuwa nimejazwa Roho Mtakatifu, nina hamu ya kuhubiri watu wa Mungu. Unataka kuambia ulimwengu mzima kwamba huyu Roho Mtakatifu ni mzuri kiasi gani na jinsi dhambi zako zimesamehewa.
But people don't want to hear that.
Watu hawataki kusikia. Nikagundua du, watu hawataki kusikia Injili.
Paul went out and he told the jailer, let me go and talk to them. And he talked to the ones that was outside in the Hebrew tongue, and they began to listen.
Paulo alienda kuongea na wale lugha yao ya Israeli.
And what did he do? He gave his testimony on that Damascus Road.
Haleluya.
Hallelujah. Away with him. He don't need to listen.
Wakasema hatutaki huyu, hatutaki mambo yake huyo.
Get him out of here. They don't want to hear it.
Hawakutaka kusikia.
God, even in the Old Testament, they say, we will not do it.
Hata Agano la Kale kuna sehemu watu wa Mungu walisema kabisa hatutaki kufanya hivi.
When the man of God give instruction on how on serving God and what to do and what not to do, we ain't doing it.
Wanaambiwa fanye nini kumtumikia Mungu, wanasema hatufanyi hivi.
A fool never changes.
Mpuuzi hawezi kubadilika.
Don't be no fool.
Usiwe yule mpuuzi, mtu anaitwa mpuuzi.
But let us be wise unto salvation.
Tuwe na hekima katika wokovu kupitia neno lake Yesu Kristo.
Us. I'm preaching to y'all, but that's why I'm preaching to Elder Simmons.
Ninaongea na nyie, lakini pia najihubiria hata mimi mwenyewe.
I ain't got all that in a bag of chips.
Sina mengi makubwa, sifa nyingi.
And I know he give a lot of y'all word too.
Nyie mna maneno na wengi mna neno la Mungu kuliko hata mimi.
And like God, if I don't do it, give it to her. Give it to him.
Lakini mimi nisipofanya hii kazi ya Mungu, atampa mtoto huyo mnamuona hapo.
Saul got in trouble with a boy named David because he didn't do what God commanded him to do.
Saulo alipata matatizo na kijana mdogo anaitwa Daudi.
You can't put everything on the people when God made you a leader and have you over his people.
Akawa analaumu eti watu wamemsababisha asimtii Mungu. Usilaumu watu wakati wewe unajua cha kufanya. Una wajibu wa kufanya.
Hallelujah!
Simamie.
But let's magnify the Lord. Oh, magnify the Lord with me. Let him exalt.
Tumuinue Bwana.
Lift him up. Hallelujah.
Tumuinue.
Give him glory together and be blessed.
Haleluya. Na tubarikiwe.
Hallelujah. 1 Timothy
Haleluya. Waraka wa kwanza wa Timotheo
2:4.
2:4,
Who will have all men to be saved and come to the knowledge of the truth.
ambaye ataruhusu utaisoma hiyo mpendwa kwa muda wako.
Romans 8:28.
Nisije nikakosea neno la Mungu.
And we know that all things work together for the good of them that love the Lord, that are called according to his purpose.
Anasema mambo yote huenenda kwa wale vyema, kwa wale ambao wanampenda Bwana Yesu Kristo na walioitwa.
Hallelujah. Many are called, but few are chosen.
Wengi wameitwa, lakini wachache wameteuliwa.
Gideon had over 22,000 soldiers to go to war. Hallelujah. But it ended up being 300.
Mtumishi wa Mungu yule nidhani Gideoni alikuwa na watu maelfu, wakaishia kuwa 300.
We ain't talking about that stuff on TV with the Greeks. We talking about, hallelujah, that's what's in the Word of God as an example.
Neno la Mungu limetupa kama mfano.
That God, even with a little bit, is great.
Hata kwa kidogo kwake Bwana ni kikubwa, anatenda kazi kubwa sana.
And I think the scriptures say, and I hope I'm quoting it right, that the foolishness of God is wiser than what man's wisdom is.
Nadhani kuna andiko natumaini ninalinukuu sawasawa, yaani hekima ya mwanadamu ni upuuzi kwa Mungu wetu.
But God ain't winking no more. He called for every man to repent.
Bwana ametuambia kila mwanadamu atubu.
Time is nigh.
Mungu, muda umekaribia.
Hallelujah.
Haleluya.
Souls are in the balance.
Nafsi ziko hatarini.
There's slavery still going on somewhere in the world.
Kuna utumwa unaendelea duniani hapa. Kuna sehemu duniani utumwa unaendelea.
All you have to do is look at certain continents, especially Africa.
Kuna mabara yenye utumwa unaendelea, hasa Afrika huko Sudan na kwingine.
It's still going on.
Bado utumwa unaendelea.
The abuse of God's people is still going on.
Mateso kwa watu wa Mungu wako na uwawa unaendelea.
The type of things that, hallelujah, to degrade women. It's still going on.
Mambo ya kushusha hadhi za wanawake yanaendelea dunia nzima.
Y'all know what I'm talking about.
Mnajua ninachoongea.
And it goes on here in the United States too.
Na inaendelea hapa Marekani pia.
But we pray against that stuff.
Tunakemea, tunaomba kinyume na hivyo vitu katika jina la Yesu Kristo.
We rebuke the devil and his work. And being, hallelujah, and have it cast down and destroyed in the name of Jesus.
Tunashusha, tunaporomosha katika jina la Yesu Kristo.
And we praying for those that are bound because God made us free.
Na tunaombea wale waliofungwa wawe huru.
But we can't use that liberty, hallelujah, that God give us to go back to bondage.
Hatuwezi kutumia uhuru tuliopewa na Bwana Yesu Kristo tukarudi kwenye kufungwa na dhambi.
Being bound by foolishness. Being bound by sin.
Kufungwa na dhambi na adui shetani.
Hallelujah.
Haleluya!
The way of a transgressor is hard,
Njia ya mwenye dhambi ni ngumu,
but God will make your path easy.
lakini Mungu atafanya njia yako ikawe nyepesi.
Wide is the way that leads to destruction.
Haleluya!
Narrow is the way that leads to righteousness, but that wide road many is going to take.
Pana njia inayoenda kwenye maovu, kwenye kuangamia.
They're taking it today. They're selling out.
Njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba, iendayo uzimani.
The house of God is not a business. The house of God is a lighthouse.
Haleluya. Nyumba ya Mungu ni mnara wa nuru, ni sehemu ya kuokoa nafsi ambapo Bwana anaishi.
The house of God is a saving station where God dwells, dedicated, consecrated unto the Lord. Oh, give thanks unto the Lord.
Imewekewa wakfu kwa Bwana.
Thank you, Jesus.
Kumpa sifu Bwana. Asante Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
It is what it is.
Ndio ilivyo.
And we being the people of God, we got a lot to be thankful for because we have an inheritance among them that are sanctified.
Na sisi tukiwa watu wa Mungu tuna mengi ya kumshukuru Bwana. Tuna urithi katikati ya wale walioteuliwa.
Hallelujah.
Haleluya.
We have a royal priesthood, a chosen people, to show forth the praises of a holy God.
Sisi ni watu wa Mungu, kuleta sifa za Bwana Mungu.
Hallelujah. Walking in the newness of life.
Haleluya. Kutembea katika upya wa uzima.
Baptized believers in Christ Jesus.
Batizwa kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Having the Holy Ghost ain't a bad thing. It's a great thing.
Kupata Roho Mtakatifu sio kitu kibaya, ni kitu kizuri sana.
Hey, you say, give thanks unto the Lord for the great things he's done in our life.
Tunasema tumshukuru Bwana kwa mambo makuu anayoyafanya.
And just what?
Haleluya.
For those that don't have the Holy Ghost, it's here for you.
Kwa wale ambao hawana Roho Mtakatifu, tafuta Matendo ya Mitume 2:38 ndio jibu lako.
Acts 2:38 says, repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, and you shall receive the gift of the Holy Ghost.
Tubu, ubatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo, na utapokea kipaji cha Roho Mtakatifu.
For the promise is unto you and your children, and so many the Lord God shall call.
Ahadi hii ni kwa ajili yako na uzao wako na wale ambao Mungu atawaita.
And with other words of exhortation, he said, save yourself from this untoward generation.
Na maneno haya yaliwatia moyo, jiokoe na kizazi hichi kiovu.
And they continue steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship and breaking bread.
Na wakaendelea na mafundisho ya wanafunzi.
Oh, get it on your heart.
Yawe kariri maandiko hayo.
You got a witness. You got a testimony.
Una ushuhuda ndani ya maisha yako.
If you can't do, if I can't do, if we can't do anything when it comes to expounding on the word of God, you got a testimony how God saved you.
Kama hatuwezi kufanya chochote, ikija katika kufafanua neno la Mungu, una ushuhuda wa kutosha kwamba Yesu Kristo alikuokoaje. Huo ni ushuhuda tosha. Anzia hapo.
I know it's real.
Najua ni kweli.
When the hands of the presbyter, when the hands of the pastor come by, I'm at the altar.
Mtumishi wa Mungu, nilikuwa madhabahuni naitia Yesu, Yesu Kristo, Yesu Kristo.
Jesus, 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 calling on the name of Jesus.
Nijazwe Roho Mtakatifu.
Jesus, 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 turn for the Holy Ghost.
Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo.
The man of God come by, touch my face.
Namuomba Mungu. Mtumishi wa Mungu akaja akanigusa kinywa changu namna hii.
And hallelujah, I began to speak in tongues.
Nikaanza kunena kwa lugha.
Hallelujah!
Haleluya!
It's real.
Ni Roho Mtakatifu ni wa kweli.
Hallelujah, my sins are gone.
Dhambi zangu zimeondolewa.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I pray that day. I'm walking, I'm delivering mail, and I see this man up there,
Nilimsifu siku hii. Nilikuwa naenda na gawa barua.
the love of God. And I said something about Jesus. Oh, Jesus.
Nikasema mtu kuhusu Yesu Kristo, nikutana na mtu akasema Mungu hajanifanyia chochote.
He ain't do nothing for me. I woke myself up this morning.
Nimeamka asubuhi mimi mwenyewe siku hii.
And the Holy Ghost came over me. The Holy Ghost stood up.
Oh, Roho Mtakatifu alinijaa wakati huo.
And God will give you a word just for that person.
Nilisahau niko kazini. Mungu atakupa neno kwa mtu kama huyo.
They could be sick. They could be rude. Whatever the situation may be, God stepped in.
Anaweza akawa ni mjeuri, mkali.
God stepped in.
Mungu alimtembelea huyo mtu siku hiyo.
And I began to tell him about the power of God and about the salvation of God.
Nikaanza kumwambia kuhusu nguvu ya Mungu na wokovu wa Mungu, na zaidi ya yote, wewe usikufuru Roho Mtakatifu.
But most of all, that you don't blaspheme the Holy Ghost, because he began to curse you.
Umejiamsha mwenyewe asubuhi.
There's no forgiveness in this world or the world to come to he that blasphemes the Holy Ghost.
Hakuna kusamehewa dhambi ukimkufuru Roho Mtakatifu.
Somebody say something, they in denial, they don't agree with the doctrine and so forth.
Kuna wengine anaweza akawa ndio mbishi,
That could be forgiven.
Hiyo inaweza kusamehewa.
But Jesus said, there's no forgiveness to them that blaspheme the Holy Ghost.
Lakini Yesu Kristo alisema hakuna kusamehewa kwa wale wanaokufuru Roho Mtakatifu.
None.
Hakuna.
And I began to tell him that you don't curse God, you bless God.
Nikaanza kumwambia umbariki Bwana, usimlaani Mungu.
Next day I come by there, it had to be the fear of God.
Kesho yake nilipofika, oh, hofu ya Mungu ilimuingia kwa yale maneno nilimwambia mengi tu, sijasema yote hapa.
He began to talk about, oh, bless the Lord, God is good. Hallelujah.
Asema, oh, Mungu ni mwema.
His whole demeanor, he went 360 degrees.
Haleluya. Kabadilika. Kabadilika.
And had a testimony of God being good.
Degree 360. Anashuhuda jinsi Mungu alivyokuwa Mungu. Akasema Mungu asante.
I thank you.
Asante Mungu.
And I was young. I mean, I just got saved.
Nilikuwa kijana sana. Nilikuwa ndio kwanza nimeokoka.
But God used me. And the fear of God, what was said to him.
Lakini Bwana alianza kunitumia. Hofu ya Mungu ilimuingia wakati huo.
See, the Bible said we persuade men to come to Christ.
Biblia inasema tunashawishi watu.
I can't make you do nothing.
Haleluya.
Can't make you do nothing.
Hauwezi kumlazimisha mtu kufanya kitu ambacho hataki.
We persuade men to come to Christ. Amen.
Amen.
We speak life.
Tunazungumza uzima.
Always speaking life, not death over somebody.
Muda wote zungumza uzima, sio mauti, sio kushindwa.
But people speaking death over people and cursing people every day, we speak life.
Watu wanalaani watu, wanazungumzia mauti, wanakufuru watu kabisa. Wanakanyagia watu.
But a lot of people don't fear God. The whole duty of man is to fear God and keep his commandments.
Watu wengi hawana hofu ya Mungu kabisa. Roho Mtakatifu anakusaidia kuwa na hofu ya Mungu na kutunza amri za Mungu.
That's the whole. Love the Lord thy God with all your heart, mind, soul, strength.
Mpende Mungu kwa moyo wako wote, akili zako zote na nguvu zako zote.
Amen. Everything. In everything, give thanks.
Katika mambo yote, mshukuru Mungu.
Heart, mind, soul, and strength.
Nafsi, mwili, roho na nguvu zote.
Amen.
Amen.
He wants your all in all.
Anataka vyote vyako.
If you're lukewarm, he's going to spew you out of his mouth.
Ukiwa mvuguvugu atakutema lia mbali.
He'd rather that you be hot or cold.
Bora uwe moto au baridi, usiwe vuguvugu.
Amen. But if that word ain't dead on your heart, then you might not be that healed.
Neno lile haliko moyoni mwako.
If you don't have the word, then
Kama huna neno, basi wewe ni yani una hatari, uko hatarini sana.
for the eye, hallelujah, the devil has blinded the eyes of many of this world.
Shetani amepofusha macho ya watu wengi, hawataki kusoma maandiko.
But the Lord said, if you want eyes that you can see, ears that you can hear, he said, I will heal you and convert you.
Bwana anasema macho ya kuona, ukitaka masikio ya kuona na macho ya kuona, nitakuponya.
Amen. It'll be a big turnaround. Eternal life is a good deal.
Utabadilika moja kwa moja. Kubadilisha maisha ni deal nzuri sana.
Hallelujah! I'll take eternal life than eternal damnation.
Haleluya. Nitachukua uzima wa milele kuliko jehanamu ya milele.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
To be grateful. Feel, hallelujah. To be grateful.
Kuwa na shukurani,
Feeling or showing of appreciation with
kuona kwamba unafurahia, unashukuru kwa yale mema ambayo Mungu amekufanyia.
kindness, thankful. Appreciate, Lord, I appreciate you. Thank you, Lord, for what you done.
Asante Yesu Kristo.
Lord, I was about to get set out, but Lord, you made a way for me.
Nashukuru Mungu amenitengenezea njia kidogo nifukuzwe kwenye nyumba.
Hallelujah. Lord, I was hurting in my body, but Lord, and here it is, I had this affliction, and they were talking about operation. But Lord, when they looked in there, they didn't see anything. Thank you, Lord.
Watu wanapenda kushukuru, wapendwa watakatifu wanapenda kushukuru Mungu.
I'm grateful. You're a God of the second chance. You say you're married to the backsliders.
Haleluya. Mungu anasema yeye ameoa yule ambaye anarudi nyuma.
Hallelujah. You got the priest and you got the sinner at the altar.
Ana yule mwenye dhambi madhabahuni.
I pay my tithes and
Unaona yule mwingine alikuja anajisifu, oh mimi natoa zaka nini na nini.
I'm not like this sinner over there.
Huyu akaja, mimi Bwana Yesu nisamehe.
And this person that don't know the Lord, he humbled himself at God's altar.
Nisamehe, mimi ni mkosefu, sistahili kabisa kusogelea. Bwana akasema huyu anayetubu ndio amestahili.
Said, Lord, I'm a sinner. Have mercy on me.
Ni rehemu.
He said, that man gonna leave justified.
Yule Bwana Yesu akasema huyu ameondoka hapa amehesabiwa haki.
I received that. Little is great with God. Out of all those that put money in the treasury, the little woman came and put money.
Kidogo ni kikubwa sana na Mungu. Watu wakaweka masadaka kwenye boksi lile la sadaka, akaja mama yule akatoa senti chache tu.
He said, see that woman? She gave the great of everybody that put in because she gave all that she had.
Akasema huyu ndio ametoa kubwa kuliko wote. Ametoa yote aliyo nayo.
You got to give God your all in all.
Inabidi umpe Mungu yote.
Amen.
Amen.
And you got to act like it's the last day. I'm going to preach like it's my last time you seeing me.
Inabidi uhubiri kama vile ni siku yako ya mwisho ya kuhubiri.
I want my testimony of Christ to be sure and amen.
Ushuhuda wangu wa Yesu Kristo nataka uwe wa uhakika.
A lot of men of God have came, preached, sat down, and flew away.
Kuna watu ambao wamehubiri wamemaliza, wakakaa, muda wao wa kuondoka duniani ukaishi.
But it's not how you start this race, it's how you finish.
Haijalishi unaanzaje, unapitaje, ni jinsi unavyomaliza na Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Blessed is the death, hallelujah, of the saints, for their work shall follow them.
Ni baraka kifo cha mtakatifu, maana kazi zao zitawafuata.
Precious in the sight is the death of his saints.
Haleluya. Ni baraka kifo cha mtakatifu.
Die one time that you may live forever.
Bwana anataka tuishi milele.
But those that are not in Christ, that don't know Christ, hallelujah, Revelation 21:8,
Wale ambao wako ndani ya Yesu Kristo hawamjui Yesu Kristo. Ufunuo 21:8, watateseka na kifo cha pili cha milele.
you're going to suffer a second death. It's damnation. There's a resurrection unto life eternal, Jesus said, and there's a resurrection unto damnation.
Kuna ufufuko wa uzima wa milele na kuna ufufuko wa hukumu ya milele.
I believe that's in John, hallelujah, the 5th chapter, the 29th verse.
Nadhani Yohana 5. Haleluya.
And he gave the Holy Ghost to them who obey him.
Anatoa Roho Mtakatifu kwa wale wanaomtii.
I believe that's Acts 5 and 30 or 32.
Nadhani Matendo ya Mitume 5 kwenye 30 hapo.
And there's no other name given among men whereby we must be saved, but in the name of Jesus.
Na hakuna jina lingine lolote tulilopewa ambao mwanadamu ataokolewa isipokuwa jina la Yesu Kristo.
For this same Jesus whom you crucified, God had made both Lord and Christ.
Yule aliyemsulubia Mungu amemfanya Bwana na Kristo.
Hallelujah, Jesus.
Haleluya.
Thank you,
Asante Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
When the word content, a state of peaceful happiness.
Neno kuridhika ina maana kufurahia hali yako.
Amen. And here it is in 1 Timothy 6:6.
Waraka wa kwanza wa Timotheo 6:6.
Be hallelujah. But godliness with contentment is great gain. Godliness, living for God, living holy, living a righteous life.
Utauwa na kuridhika ni faida kubwa sana, yaani kuishi kwa utakatifu, maisha yenye mtu mwenye haki, mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu
Saved, sanctified, filled with the Holy Ghost. It's no joke. It has great gain.
ni faida kubwa.
Amen.
Amen.
And to win a soul, you must be wise.
Na kuokoa nafsi inabidi utumie hekima sana.
And having food and raiment, let us therefore be content. Be glad.
Kuwa na chakula na mavazi, turidhike.
Shoes on my feet, clothes on my back, food on my table, having the Holy Ghost, got my ticket to glory.
Chakula, Roho Mtakatifu, kuwa na nguo, yaani hifadhi kutoka kwa Mungu.
The person said, if I lose everything and have Jesus, I got enough to start over.
Pendo anasema nikipoteza yote, nina Yesu Kristo, nitapata mengine kwa sababu ninaye Yesu Kristo.
You got to have that kind of faith.
Ukiwa na Yesu Kristo una yote.
Mustard seed faith.
Inabidi uwe na imani ya jinsi hiyo ya mbegu ya haradali.
And I've seen some that was on, hallelujah, that was on death's door.
Kuna watu ambao nimeona walikuwa kitanda cha mauti kabisa.
And the saints prayed. And God showed mercy.
Mungu akawarehemu, akawapa nafasi nyingine.
The prayers of the righteous availeth much.
Maombi ya watakatifu yalifika mbali.
Amen.
Amen.
It's no voodoo, it's no witchcraft.
Sio uchawi,
But it's the power of God unto salvation.
Ni nguvu ya Mungu katika wokovu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Chosen to ministry. 2 Corinthians 3:6.
Waraka wa pili wa Korinto 3:6.
Who, hallelujah, also have made us able ministers of the New Testament,
Amefanya sisi watumishi wa Agano Jipya, sio ya barua bali ya Roho.
not of the letter, but of the Spirit. For the letter killeth, but the Spirit maketh alive.
Maana neno linaua bali Roho inahuisha.
This word that we read, this word that we have in our heart, is life.
Hili neno tulilonalo mioyoni mwetu ni uzima, ni uhai.
I believe it, I receive it, I got saved by it.
Niliokolewa kwa neno hili, na wewe uliokolewa kwa hilo.
You got saved by it. You have an, like I said, you have an inheritance among them that are sanctified.
Una urithi katikati ya wale wateule waliookolewa.
You are heirs of Christ.
Wewe ni mrithi wa Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Not the circumcision of the skin, but of the heart.
Sio kutahiriwa kwa mwili bali kwa moyo.
We are Abraham's seed by faith.
Ni mbegu ya Abrahamu kwa imani.
Hallelujah.
Haleluya.
We are people of faith.
Ni watu wa imani.
We got so much to thank the Lord for.
Tuna mengi ya kumshukuru Mungu.
But these are the last days where people are changing, perverting the God, trying to pervert the God.
Hizi ni siku za mwisho. Kuna wengi wanajaribu kukengeusha Injili.
And the God created man in his image. And people are putting implants, taking tattoos all over their face and neck, can't even see their skin.
Watu wanajiwekea vitu kila aina, wanajichora, wanajikatakata mwili, wanajitofautisha umbile wao.
Splitting their tongue and doing what they want to be demons. Whom you yield your members to is whom you serve.
Tunaambiwa tunaotoa viungo vyetu ndio tunayemtumikia.
You want to serve the devil? Go ahead. I sold my soul to the devil. You hear all these entertainers selling their soul, admonishing the devil,
Wanasema eti nimefanya mkataba na shetani. Wewe una nafsi ya kumpa shetani? Wanamsifu shetani,
giving him glory.
wanampa utukufu.
Ain't they doing this in the open now?
Wanafanya sasa hivi wazi kabisa, sasa hawafichi.
Politicians, prominent people,
Wanasiasa, watu wa maarufu wanasema kinyume na Injili, wanainua miungu mingine, wanachukua maroho ya mapepo mengine.
speaking against the gospel, lifting up other gods, taking on spirits of other gods. They're doing it in plain view. And then when your children go to school, they get exposed to it. That's why you got to raise them up in the way of the Lord that they will not depart.
Na watoto wetu wakienda shule wanakutana na hayo maroho. Ndio maana walee, watunze katika njia ya Bwana.
And if they do, they can say, Lord, help me, help me, Lord Jesus. Have mercy on me, Lord Jesus.
Wao wajue kwa kupata matatizo wanajua, Yesu Kristo nisaidie.
They could be like the prodigal son.
Wanakuwa kama mwana mpotevu alivyojitambua akasema, acha niondoke hapa nirudi kwa baba yangu.
But when he came to himself, being in that foreign land, spending all his inheritance, eat pig food.
Alikuwa anakula chakula cha nguruwe, sio miguu ya nguruwe.
Not pig feet, but pig food. Slop.
Alikuwa anakula chakula cha nguruwe.
I don't have to be like this. I can go to my father's house.
Naweza kwenda kwa nyumba baba yangu, anaweza akanichukua kama mtumishi pale.
Maybe he'll take me as a servant. And he went back. Father, I sinned.
Akarudi, baba, nimekutendea dhambi, naweza kunichukua?
Can you take me back as a servant? He went to put a ring on his finger, put clothes on. Hey, my son is back. Had prepared a feast for him.
Akasema mwanangu amerudi.
And the other son was there. He got jealous.
Yule mtoto alikuwa mtoto wa yule tajiri, yule mzee aliyekuwa pale, akaona wivu.
I've been here the whole time. He spent his inheritance, went off party and everything. He ain't do no, had no peace for me.
Mbona mimi nimekuwa hapa siku zote sikupewa masherehe yote haya na kupewa joho jipya na pete na vingine?
All that I have. But he was lost. But now he's found.
Akamuelezea yule alikuwa amepotea, sasa amerudi.
Blind, he could not see. But now he can see.
Alikuwa haoni, sasa hivi anaona.
Hallelujah.
Haleluya.
Come on back to Jesus. Come to Jesus.
Rudi kwa Yesu Kristo.
Hallelujah. The door is open.
Mlango uko wazi.
Amen. God is, hallelujah, giving an invitation. If any man should come, he shall find peace. Hallelujah. He'll be able to suffer. He'll be able to be, hallelujah, in the presence of the Lord.
Haleluya.
Just come.
Kwamba tuende, lakini wengi hawataki kufanya hivyo kwa sababu wanategemea fahamu zao wenyewe, wana
But they won't do it. Because they lean to their own understanding. Because they got their own tradition.